Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya, mbunge wa Nyasa, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu namba 115 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya, mbunge wa Nyasa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka 2022/23 Wizara kupitia shirika la kuendeleza viwanda vidogo SIDO imetenga jumla ya shilingi milioni 950 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya mitaa ya viwanda. Kati ya fedha hizo, kiasi cha shilingi milioni 100 ni kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa kituo cha mafunzo na uzalishaji cha SIDO wilayani Nyasa. Hivyo Mheshimiwa Spika, pindi fedha hizo zitakapopokelewa, ujenzi wa kituo hicho utakamilika. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nashukuru kwa majibu yenye matumaini kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Lakini maswali yangu mawili ya nyongeza ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, imekuwa ni mtindo kabisa wa wizara hii kuanzisha majengo na kutokumaliza kwa wakati kwa sababu ya kutokupata mgao unaotakiwa kutoka serikali kuu, yani kwa maana yangu Wizara ya Fedha. Je, kwa mwaka huu hiyo milioni 100 iliyoahidiwa ni kweli itatolewa? Naomba commitment ya serikali. La pili ni kwamba wilaya ya Nyasa haina kabisa chuo chochote kinachotoa mafunzo kwa sasa hivi, ikiwemo haya ya ujasiriamali. Je, SIDO kwa kuwa jengo bado halijakamilika, mtaweza kwenda kutoa mafunzo hayo angalau kila mwezi mara moja wakati tukiendelea na huo ujenzi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Stella Martin Manyanya, mbunge wa Nyasa, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa fedha kwa maana kukamilisha vituo vingi vya mafunzo na uzalishaji ambavyo vimeanzishwa katika wilaya na mikoa mbalimbali. Mheshimiwa Spika, ni nia ya serikali na sasa tunaamini tutapata hizo fedha ili kukamilisha kituo hiki na vingine ambavyo bado havijakamilika. Mheshimiwa Spika, swala la pili, nachukua maombi ya Mheshimiwa Stella Manyanya kwamba tuanze sasa kuona namna ya kuanza kutoa mafunzo ya uzalishaji katika maeneo ambapo kuna wajasiriamali wengi ikiwemo katika jimbo hili la Nyasa ambako wajasiriamali hao watapata mafunzo kupitia SIDO. Niwaagize SIDO waanze sasa kupitia utaratibu ambao sio rasmi, badala ya kusubiria majengo waanze kutumia majengo ambayo halmashauri zinaweza zikatupa yatumike kutoa mafunzo kwa wazalishaji katika maeneo yote ikiwemo katika jimbo la Nyasa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu hayo kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Asante sana.